Ndio maana watu wengi wanafeli katika salvation. People are failing because hawajui communication na Mungu. Katika dunia tunayoishi kuna ramani tuliyopewa mzuri ambacho tunasema ni kitabu cha maandiko inaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ramani, mimi wanaita ni map. Ni map kwa ajili ya njia zako za kimwili unazotembea hapa na katika njia zako za kiroho unavyostahili kutembea. Haleluya. So your life inahitajika iwe directed na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Biblia inua namna hii. Kama uko na Biblia inua namna hii. Kuna Biblia nilipiga marufuku kwa hii nyumba. Kijua nilipiga Biblia yako marufuku, weka chini. Wewe uko form 4, si ndio? Uko form 4? Form 3. Nimekuachia hii mwaka na mwaka ujao. Hiyo mwaka ingine nataka kuona Biblia kama hii yangu. Biblia ambayo imepigwa viraka siitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Biblia ya wanafunzi, inua yako hiyo. Wanafunzi muinue Biblia zenu. Inueni. Ehe, sawa. Yako. Ehe. Wewe ni mwanafunzi? Wewe ni mwanafunzi? Biblia iko wapi? Waambie baba akununulie Biblia, na nimesema akiwa hapa amesikia. Haleluya. Biblia kila mtu akuwe nayo. Ndio tukisema soma, unaangalia kwa Biblia. Ndio vita vikikukujia, unaangalia kwa Biblia, kwa Biblia. Usiseme ati pastor hata yangu kama ipigwa viraka bado naweza soma. Sikatai. Lakini hata nguo iliyoraruka unaivanga. Bwana Yesu asifiwe. Nguo iliyoraruka umeivaa? Haleluya. Pole kwa, lakini hiyo ndio dawa tu, hakuna dawa ingine. Hata na jembe iliyovunjika ipelekwe kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilisema hii ikimaliza mwaka huu nifike mwezi wa 6 naenda kununua Biblia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nitazinunua mpaka zikae kama library kwa nyumba yangu. Kwa ofisi zikae hivyo. Nitazinunua. Nikimaliza miaka 10 na wewe niko na Biblia 10. Bwana Yesu asifiwe. The other year nilinunua, mwaka hii nimenunua. Next year niko nanunua Biblia. Na hazijazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine hata nilibariki msichana wangu ndiye alienda nayo. Ako tu nayo. Nilimbariki baada yake kupotea. Na hii Bwana Yesu asifiwe. Na hata after all mimi niko na Biblia kubwa kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Niko pastor anakuanga aje saa nyingine. Hivi tu ndio niko tu baba. Vumilia tu. We, hauna Biblia? Mwezi wa 7 ndio tulielewana. Mwezi wa 7. Watu wenye wanafanya kazi niliwaambia hii mwezi wa 7 Biblia zionekane. Niliona moja peke yake. Kwa hivyo mwezi wa 7 tunaingia. Haleluya. Tuangalie maandiko yanayohusu vita vya kiroho. Vita vya kiroho havipigwani kienyeji. Huwezi pigana kienyeji vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho ukiangalia ati mimi nimeshashangaa ati mlevi siku moja mambo ya mapepo sijui nguvu za giza zimevamia mtu fulani katika maisha, sitazungumza. Mlevi ndiye alianza kuomba, Mungu wewe ni mwaminifu, ninakemea hili pepo liondoke kwa maisha yangu. Mlevi wewe ng'ang'ana tu kupiga kienyeji yako. Maandiko inakuanga nguvu zetu. Sisi hatuna nguvu zingine ikiwa hatuwezi kusoma neno. Na nilisema huyu Mungu unayetaka kumjua, unaweza tu kumjua peke yake kupitia kwa maandiko, hakuna mahali kwingine. Ndio Mungu pia aweze kukusikia na aseme wacha nirudi niende nitembelee mtoto wangu. Inategemea na vile ambavyo umerelate na Biblia. Bwana asifiwe. By the way, acha niulize swali, very simple question. Ni nani angependa hata tu kwa maisha yake siku moja aone utukufu wa Mungu ukijaa tu kwa nyumba tu, utukufu tu wa Mungu kabisa ikijaa? Yaani hata ambako umezima hata lakini unaona ni kama kuna nuru fulani inaangaza tu kwa nyumba, neema tu inashuka. Nani angependa kitu kama hicho kitendeke? Mungu angalie mikono hizo. Haleluya. Haya, weka chini. Haya, kwa hao walioinua nani ako na Biblia? Unaona mahali penye kuna shida? Unahitaji utukufu wa Mungu lakini